Karibu Tuzo Online.
Yusufu master wa uchambuzi, Yanga yupo ugenini katika uwanja ambao Al Hilal wao wanauita peponi. Hivi hell ni peponi eh? Jehanamu. Ehe. Unaonaje kikosi cha Yanga kwanza kwenye uwanja huu ambao leo wanautumia?
Watakuwa ni ugenini na lazima wapate bao ili kuhakikisha wanasonga mbele zaidi. Kwa hiyo inahitajika wanavyoingia wapate goli la mapema ili kuwajengea confidence kubwa ili kuendelea kupata matokeo mazuri mbele ya Al Hilal ambao wanaonekana wanatumia ulinzi sana na kupiga mipira ya counter attack. Unaona kwenye mechi iliyopita walikuwa nyuma, lakini bado unapofanya kosa wanaonekana wana winga sana, wana winga mmoja mzuri sana anafanya mikimbio mizuri. Kwa hiyo Yanga anachotakiwa kukifanya kwanza ni kuhakikisha wachezaji wao wa pembeni wa Al Hilal mipira iwafikie, ndipo ndo watakapoiwini Al Hilal.
Kwa ulivyotazama mchezo wa kwanza na mchezo wa hii leo, nikupe mikoba ya Profesa Nabi, tupange kikosi hapa ambacho kinaweza kuwasaidia Yanga. Mchezo huu ni muhimu zaidi kwao.
Ya kocha anapokuwa anapanga kikosi, ana mbinu anawapa, yeye anakuwa amemaliza. Kinachotakiwa ni kwa wachezaji kuhakikisha wanapata matokeo. Kwa hiyo sio kama Nabi alifeli, hapana, walifeli timu nzima. Kwa hiyo kwangu mimi nitaanza na Djigui Diarra, screen protector ambaye amekuwa ni kipa mzuri mwenyewe. Unaona msimu uliopita amechukua kipa bora. Kwa hiyo na namba 2 nitaanza na
Kuna muda walikuwa wanasema kwa nini Djigui Diarra anaonekana kuruhusu sana magoli kwa msimu huu tofauti na msimu uliopita alikuwa akiwa na clean sheet nyingi. Kipi ambacho kimepungua kwake na akiingia Abutwalibu ameonekana mara nyingi Yanga wanapata clean sheet?
Diarra kuruhusu magoli inakuwa ni makosa ya timu nzima, kwa sababu viungo wanavyopitwa wanapitwa mabeki hadi kwenda kufikiwa Diarra, sio makosa yake. Kwa hiyo makosa yanaanzia kitimu pia ndo yanamfikia Diarra. Kwa hiyo Diarra ni mchezaji mzuri, kuruhusu magoli ni kosa la timu, sio kosa lake. Na beki zake zimeonekana kuwa dhaifu sasa hivi tofauti na kipindi kile. Kwa hiyo yeye anabaki kuwa mchezaji mzuri. Pale kipa atakapokuwa na mabeki wazuri naye atakuwa mzuri.
Tupange sasa beki ambazo zinaweza kumsaidia Djigui Diarra pengine kuondoka na clean sheet ugenini.
Juma Shabani Soda ya Pemba ni namba 2 ambaye amekuwa na performance bora tofauti na wachezaji wengine.
Namba 2.
Kwa hiyo nitaanza na Diarra na Juma Shabani, namba 3 Joyce Lomalisa, na kumwacha Kibwana kwa sababu ukiangalia mechi iliyopita alionekana kuwa dhaifu na walikuwa wanautumia upande wake, walijua madhaifu ya Kibwana wakawa wanayatumia. Kwa hiyo utakavyoenda naye tena kwenye mechi hii utegemee watautumia upande ule ule. Kwa hiyo nitabadilisha na kuondoka na Joyce Lomalisa kwa sababu
Lomalisa wanasema sio mzuri sana kwenye kuzuia na leo ni ugenini, Yanga hapaswi kuruhusu bao.
hamna, wanaweza kuzuia kama timu itakuwa na maelewano. Kwa hiyo pale atakapofanya kosa mchezaji mwingine na kusimama kwenda kuto kwenda kumsaidia mwenzie, mwenzie naye anaweza akafanya kosa. Kwa hiyo inatakiwa acheze kitimu zaidi. Yeah. Na
Okay, kwa nini Lomalisa?
ni kutokana na mechi iliyopita Kibwana Shomari aonekana kuwa na madhaifu na lile umbo lake wameonekana wachezaji wa timu nzuri wanalitumia, kwa sababu ukiangalia hata mechi iliyopita alizidiwa sana, mipira ilikuwa inapitia kwake. Kwa hiyo nitaanza na Joyce Lomalisa ambaye atakuwa ni mgeni na hadi kwenda kujua madhaifu ya Lomalisa muda utakuwa umeenda.
Okay, tuendelee.
Na nambari 4 ni Bakari Nondo Mwamnyeto, na nambari 5 Dickson Job, 6 Yannick Bangala. Nambari 7
Kwa hiyo wewe unamtoa Bangala kwenye eneo la ulinzi kwenye mechi hii na kumpeleka mbele.
ya, kwa sababu nitahitaji kujilinda zaidi, nitahitaji kuto kuruhusu goli. Kwa lazima niwe kwanza na mabeki imara na viungo imara. Unavomweka Mangala kwenye namba 6 ameonekana kuwa akinusa hatari tofauti akicheza namba 4. Kwa hiyo nitaanza na Bakari Mwamnyeto na namba 6 akicheza Yannick. Kwa hiyo utakapompita Aucho ukampite Bangala na kwenda kumfikia Bakari Nondo Mwamnyeto, itakuwa ni kazi ngumu.
Tuendelee sasa na kikosi.
Nambari 7 atakuwa ni TK Master Tuisila Kisinda. Nambari 8 ni Khalid Aucho. Nambari 9 Fiston Kalala Mayele na nambari 10 Faisal Salum Feitoto Abdalla. Nambari 11 nitaanza na Bernard Morrison.
Aziz Ki unamweka benchi.
Yeah.
Kwa nini Aziz Ki anakaa benchi wakati ameonekana ndo mashindano haya ambako alionekana akiwa na ASEC Mimosas?
Ya, unajua kumleta mchezaji wa kigeni na lazima umtofautishe na aliyekuwepo kipindi hicho. Kwa hiyo Aziz Ki bado ni mgeni, bado ana uzoefu na wachezaji wenzie tofauti na Faisali. Kwa hiyo nitaanza na Faisali kuhakikisha ile mipira itakayokuwa inadondoka kwenye eneo la timu pinzani, hii ameonekana kuwa bora kwenye kupiga mashuti. Kwa hiyo kwa sababu nitahitaji kupata goli la mapema, nitaanza na Faisali.
Kwa ulivyowatazama Al Hilal, Yanga waepuke kufanya vitu gani ambavyo vinaweza kusababisha wapoteze mchezo wa leo?
Kwanza wapunguze makosa, yani wasifanye makosa, lakini pia watakapopata nafasi waweze kuitumia
Waweze kutumia nafasi. Na ukiwatazama Al Hilal, nguvu yao kubwa ilikuwa wapi?
kwenye winga zao za pembeni, kwa sababu walikuwa wanajilinda na kutumia mipira ya counter attack. Kwa hiyo wana mawinga wazuri pembeni. Kwa hiyo nitakachokifanya, kwa sababu naanza na Aucho na Yannick Bangala, kuna muda nitawatawanya Yannick Bangala kwenda kuzuia mipira isiwafikie wale mawinga wa pembeni, na nitaanza na upande mwingine wa Yannick Bangala kuzuia upande wa Juma Shabani na Aucho upande wa Joyce Lomalisa.
Neno lako la mwisho kwa wananchi?
Hawana cha kupoteza.
Wajitoe.
Ya, litakalotokea na litokee. Kama itakuwa wametoka basi wataangukia shirikisho, na naamini watakuwa hawajafeli kwa sababu yote ni matokeo ya mpira, lakini ninachokiamini Yanga wanakwenda kupata ushindi. Watakuwa ni ugenini na lazima wapate bao ili kuhakikisha wanasonga mbele zaidi. Kwa hiyo inahitajika wanavyoingia wapate goli la mapema ili kuwajengea confidence kubwa ili kuendelea kupata matokeo mazuri mbele ya Al Hilal ambao wanaonekana wanatumia ulinzi sana na kupiga mipira ya counter attack. Unaona kwenye mechi iliyopita walikuwa nyuma, lakini bado unapofanya kosa wanaonekana wana winga sana, wana winga mmoja mzuri sana na anafanya mikimbio mizuri. Kwa hiyo Yanga anachotakiwa kukifanya kwanza ni kuhakikisha wachezaji wao wa pembeni wa Al Hilal mipira iwafikie, ndipo ndo watakapoiwini Al Hilal.
Yusufu anasema hawana cha kupoteza Dar es Salaam Young Africans. Tuzitakie kila laheri timu zetu ambazo leo zitakuwa viwanjani. Azam wakiwa Azam Complex, Simba katika dimba la Benjamin Mkapa na Yanga wakiwa katika uwanja wa Al Hilal. Timu zote zikifanya vizuri, Tanzania imefanya vizuri. Mimi ni Zamoyoni Mbwale, nyuma ya kamera ni Salumu na Hamisi Ali Nkalami.